Somo langu la leo nilipopata nafasi, nilipopata taarifa kwamba nitakuja kuzungumza hapa, nikamuuliza Mungu niende niseme nini na watoto wako, kwa sababu Mungu ndiye anayejua mahitaji ya kila mmoja wetu. Nikapewa hili somo ambalo linasema vyanzo vya nguvu za Mungu kutupa ushindi wakati wa uhitaji. Vyanzo vya nguvu za Mungu kutupa ushindi wakati wa uhitaji. Tunajua kila mmoja anapita wakati tofauti tofauti wa uhitaji, si ndio? Lakini Mungu kuna vitu ambavyo amewekeza ndani yetu ili viweze kutupa ushindi na tuweze kuishi maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu viko ndani yako, haviko nje. Ila kinachotakiwa ni kuweza tu kuvichokoza hivyo vitu ili viweze kukupa ushindi katika maisha yako ya kila siku. Mungu hatutarajii tushindwe katika hali yoyote. Katika mazingira yoyote, Mungu hatarajii mtoto wake ashindwe. Iwe ni kwenye eneo la afya, iwe ni kwenye eneo la uchumi, iwe ni kwenye eneo la ndoa, iwe ni kwenye eneo la malezi ya watoto na familia. Mungu hategemei kwamba mtoto wake ashindwe katika eneo lolote. Ndiyo maana akatupa nguvu zake. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 10, Luka sura ya 10 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Neno la Mungu linaposema tazama, inamaanisha elewa. Sawa? Elewa kwamba Mungu ametupa amri. Biblia ya Kiingereza inasema ametupa nguvu. I have given you power. Ametupa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za giza, na wala hakuna kitakachotudhuru. Na hakuna mstari mwingine wa Biblia ambao unasema Mungu alichukua zile nguvu kutoka kwetu. Inamaanisha zile nguvu bado tunazo. Ziko ndani ya kanisa, ziko ndani ya mshirika mmoja mmoja. Pale ulipoamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, zile nguvu ziliwekwa ndani yako. Haleluya. Hebu tusome pia Yohana wa kwanza sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliye ndani yako? Ni Yesu. Kama Yesu yuko ndani yako, ina maana yeye ni mkuu kuliko aliyeko katika dunia. Haijalishi eneo unaloishi lina wachawi kiasi gani, haijalishi sehemu unayofanya biashara una uchawi na uganga na ushirikina, haijalishi shuleni kwa mtoto wako kuna mchawi hata kama ni mkuu kiasi gani, lakini yule aliyeko ndani yako yeye ni mkuu kuliko huyu. Yeye ni mkuu kuliko wachawi, yeye ni mkuu kuliko waganga wote, yeye ni mkuu kuliko nguvu zote. Ndiyo maana tukiwa tumeokoka ndani ya Yesu hatutakiwi kuwaogopa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha sana kuona eti Mkristo mshirika ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, anahama nyumba eti kwa sababu ina mchawi.
Hebu niambie, nani anatakiwa ahame mwingine? Nani anatakiwa kumkimbia mwingine? Si ndio yeye anatakiwa kukimbia? Kwa sababu aliyeko ndani yangu, aliyeko ndani yako, yeye ni mkuu kuliko aliyeko ndani yake. Haleluya. Kinachotokea ni kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu. Shetani anacheza na ufahamu wa watu wa Mungu, kukufanya ujione kwamba hauna nguvu, kukufanya ujione kwamba hauna uwezo wa kumshinda. Lakini ushindi tulishapewa siku nyingi, na uwezo tulishapewa siku nyingi. Tuna uwezo kuliko wao, tuna nguvu kuliko wao, tuna mamlaka kuliko ya kwao. Haleluya. Usijione mnyonge, usijione mchache. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anataka kutufundisha ile chanzo cha nguvu za Mungu ndani yako, ili uweze kupata nini? Ili uweze kupata ushindi. Haleluya. Kwa hiyo mara zote unapojikuta huko kwenye tatizo fulani au mapito fulani au shida fulani, tafuta kutibua hizi nguvu ndani yako. Haleluya. Unafanya nini? Unazitibua. Ziko zimekaa pale. Wanasayansi wanasema kuna potential energy. Ni ile nguvu ambayo imekaa haina nini? Haijatibuliwa, haina matumizi. Iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Usipate mahangaiko mpendwa. Siku hizi za mwisho ni siku za hatari. Namshukuru mwalimu wa Sunday School alikuwa amenitengenezea njia asubuhi. Amen. Sasa unabii unathibitika kwa manabii, kwa vinywa vya manabii wangapi? Wawili, si ndio? Kwa hiyo hii ni sauti ya Mungu kwako wewe. Hili ni neno la Bwana kwako wewe. Na Mungu huwa anaongea mara moja, na mara ya pili kama yule mtu haelewi, anazungumza sana sana. Ni wakati wa kuchukua hatua. Haleluya. Nimeona moto wenu wa mwaka huu, si ndio baba? Ni moto wa maombi na ibada, kujenga ushirika, kuongeza washirika, si ndio? Ndio maono yetu tunatembea nayo mwaka huu. Hayawezi kutimia bila nini? Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hayawezi kutimia bila nini? Tunahitaji nguvu kwenda kushuhudia. Tunahitaji nguvu kujenga ushirika. Jamani, kukaa tu na mtu na mtu, mtu mzima mwenzio ni kazi bila nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanandoa, si mnajua bila nguvu za Mungu kuwasaidia ndoa ni ngumu. Malezi ni magumu sana sasa hivi. Bila nini? Bila nguvu za Mungu. Amen. Ndio maana Mungu anataka kutufundisha hiki chanzo cha nguvu zake ni nini. Amen. Sasa vyanzo vya nguvu za Mungu ni nini? Chanzo cha kwanza ni imani katika Bwana. Wale wanaoandika, imani katika Bwana. Na nikwambie mpendwa, unapokuja kanisani ili uwe mwanafunzi mzuri wa Yesu, kuja na Biblia yako, kuja na notebook, uje na kalamu, unakuja kufanyaje? Kujifunza. Ukirudi nyumbani unaenda kurudia nini? Somo. Tayari una chakula. Hiki ni chakula cha kiroho. Amen. Huo ni ushauri tu. Nimesema chanzo cha kwanza cha nguvu ni nini? Imani katika Bwana. Mungu anapotuona tuna imani kwake, anaachilia nguvu zake juu yetu na ndani yetu. Haleluya. Anapotuona tuna nini? Imani. Ninapozungumzia imani katika Bwana, ninazungumzia imani kwenye neno la Mungu na sio kitu kingine chochote. Imani kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu Ndiyo Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ndilo lililotuumba na ndilo lililoumba kila kitu katika dunia hii. Tunaelewa kabisa kwa neno la Mungu, Mungu alitamka vitu na vikatokea, si ndio? Alisema iwepo miamba ikatokea. Alisema iwepo mimea ikatokea. Alisema yawepo maji yakatokea. Alisema iwepo mianga mikubwa miwili ikatokea. Mwanga mkubwa utawale mchana na mwingine utawale usiku ikatokea. Na akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na ndipo sura ya pili ya Mwanzo walienda kumtengeneza yule mtu, lakini yule mtu alianzia kama neno. Kwa hiyo neno la Mungu ni sheria ya Mungu. Haleluya. Na Mungu anasema ameikuza ahadi yake, amekuza neno lake kuliko alivyolikuza jina lake. Tunaelewa jina la Yesu lina nguvu kupita majina yote, lakini neno la Mungu ni uadilifu wa Mungu. Mungu anapoona neno lake mahala, hakuna namna anaweza kuacha kufanya. Haleluya. Yeye Mungu sio mwongo. Siku zote Mungu anasema kweli. Na unaposhikilia neno la Mungu hakuna namna anachomoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na maombi ambayo hayana pa kushika. Mweke Mungu kwenye neno lake. Mwambie Mungu, ulisema watoto wangu watafundishwa na wewe na amani yao itakuwa ni nyingi. Amani kwa maana nyingine ni mafanikio. Ina maana watoto wangu watafanikiwa shuleni, watafanikiwa kazini, wakifanya biashara watafanikiwa. Inakuwaje watoto wangu hawafanikiwi? Hilo sio neno la Bwana. Inakuwaje Mungu biashara yangu haiendi? Hiyo sio ahadi yako, maana ulisema utanifundisha ili kupata faida. Inakuwaje ninapata hasara? Hiyo sio ahadi yako, e Bwana. Unapomkiri neno la Bwana mbele zake, lazima atakuja kuja kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumtumaini Mungu, huwezi ukasema kwamba unamtumaini Mungu kama hauna neno la kusimamia. Je, una neno la kusimamia kwa habari ya afya yako? Au ni habari za nani unazoziamini? Umekubaliana, daktari amekwambia una pressure, daktari amekwambia una kisukari, daktari amekwambia una TB, daktari amekwambia wewe ni tasa, hauwezi kuzaa. Ni habari ya nani utakayoiamini? Usipokuwa na neno la Mungu ambalo ndio tumaini lako, utakwisha ndugu yangu. Na kitu shetani anachofanya, anakuja kukuletea mashaka kwa sababu imani yako haina sehemu ya kushika. Haleluya. Ni lazima imani yako iendane na nini? Na neno la Bwana. Unaamini nini asubuhi ya leo? Una neno la kusimamia kuhusu watoto? Una neno la kusimamia kuhusu huduma yako? Una neno la kusimamia kuhusu ndoa yako? Nini kinachokuongoza kwenda kazini? Mwaka huu una neno lako? Achana na ile neno la kanisa, hilo ni la kanisa, si ndio? Lakini wewe binafsi na Mungu amekuambia nini? Nini unachokisimamia kiasi kwamba mawimbi yakija una uwezo wa kusimama? Biblia inatoa mfano wa watu wawili waliojenga nyumba. Wote walijenga nyumba, si ndio? Walikuwa na kiwango kimoja, wote walijenga nyumba, lakini kulikuwa na tofauti. Na kitu kingine ambacho kilikuwa ni sawa ni pale ambapo dhoruba ilikuja, ndiko kilichowatofautisha. Wewe umejenga kwenye nini? Msingi wa ujenzi wa maisha, msingi wa ujenzi wa biashara yako, msingi wa ujenzi wa familia yako ni neno. Kwa sababu kuna siku za dhoruba zinakuja. Tukiwa ndani ya Yesu hatujasamehewa majaribu, hatujasamehewa mapito, kwa sababu kazi ya majaribu inakuja kwa ajili ili kutupa nini? Saburi. Haleluya. Na Biblia inatuambia tufurahi sana tunapoingia kwenye nini? Kwenye majaribu. Yanatung'arisha, yanatupa msuli. Ukimwona mtu yoyote ambaye ni imara, kuna sehemu Mungu alimpitisha.
Amen. Simama na neno la Mungu, imani kwa Bwana. Chochote unachokitaka utakipata kwenye nini? Kwenye neno. Nguvu ya pili, tafuta baraka. Nguvu ya pili, tafuta baraka. Haleluya. Mahala penye baraka laana haikai. Mahali penye baraka laana haikai. Kwa hiyo mateso, mapigo, vizuizi, mikandamizo, vitu ambavyo vinajirudia rudia ni matunda ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Ni matunda ya nini? Ya laana. Lakini mtu aliyebarikiwa, ukibarikiwa na Mungu umebarikiwa Bwana. Amen. Sasa utaniambia kwa nini nitafute baraka? Jambo la kwanza, kwa nini utafute baraka? Nimesema hakuna ambaye anamlaani aliyebarikiwa. Ukibarikiwa hakuna wa kufanyaje? Wa kukulaani. Namba mbili, hakuna anayeweza kukuharibu ukiwa ndani ya baraka. Sawa? Hakuna wa kukuharibu. Hesabu 22:12. Hesabu 22:12. Aliyepata naomba unisaidie kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyesema? Ni Mungu. Alisemaje? Rudia tena. Ni Mungu mwenyewe anasema. Aliyebarikiwa hawezi kufanyaje? Hawezi kulaaniwa. Isaya 65 mstari wa 8. 65 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Hatuharibiwi kwa sababu tuna nini? Tuna baraka. Mtu mwenye baraka, hakuna mtu ambaye anaweza kukuharibu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuharibu biashara yako. Hakuna mtu ambaye anaweza kuharibu watoto wako, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Kitu cha tatu, kwa nini utafute baraka? Mwenye aliyebarikiwa huwezi kumzuia kuinuka. Aliyebarikiwa huwezi kumzuia kuinuka. Mwanzo 26:12-14. Umemaliza? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumzuia mtu aliyebarikiwa. Tunamwona hapa Isaka, kulikuwa na mwaka wa njaa na ukame. Lakini kwa sababu Isaka alikuwa amebarikiwa, alienda kupanda, akavuna, na hakuna ambaye alimzuia, na aliinuka na akawa mkuu. Amen. Mungu akikupa baraka yake, lazima baraka yake huwaga inakuja na furaha. Mungu akikupa baraka yake, hakuna mtu wa kukushusha.
Hakuna mtu wa kukuzuia kuinuka. Haijalishi vita itainuka kazini, ni lazima utainuka tu. Haijalishi umepata hasara kwenye biashara, kama una baraka ya Bwana ni lazima tu utainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akikupa fedha, akikupa baraka ya fedha, lazima uifurahie. Hautagawana pesa yako na hospitali, kwa sababu kuna wengine anapata pesa, akishapata pesa tu magonjwa haya hapa. Aliyebarikiwa Mungu anakuweka mbali na magonjwa, anakuweka mbali na shida na adha ambazo zinakula nini? Zinakula pesa yako. Haleluya. Kwa hiyo nimesema kwa nini tutafute baraka, nimekueleza. Sasa hizo baraka tunazipataje? Kwa sababu haziji tu. Haziji tu. Oh, Bwana nibariki. Nibariki, una sababu ya kubarikiwa. Amen. Kwenye huu ufalme hakuna kitu kinapatikana bure. Wokovu ni nini? Bure. Lakini kila kitu kupata ni lazima ufanye kazi, lazima ugharamike. Wazungu wanasema there is no free lunch. Yaani hamnaga chakula cha bure. Amen. Tuondekane na ule ufahamu wa zamani tulioingiliziwaga zamani kwamba kwa Yesu ni nini? Tambarare. Hata ufalme wa Mungu wenyewe unatekwa na wenye nguvu. Alafu Kiswahili akisemi vizuri kinasema unatekwa na wenye nguvu. Lakini Kiingereza kinasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye fujo, violent. Haleluya. Lazima uwe na nini? Uwe na fujo. Ni lazima uwe mbabe kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe ni mwanamke unajiona kwamba wewe ni mnyonge, shauri yako. Kwa sababu tunazo nguvu ndani yetu. Ufalme wa Mungu sio wa soft soft. Inatakiwa nini? Fujo, violence. Haleluya. Mwambie mwenzio violence. Violence. Hata kama hujui Kiingereza sema violence. Hata kupata baraka inahitaji uwe violent. Amen. Unapataje baraka? Jambo la kwanza, utii. Utii kwa neno la Bwana. Mama alikuwa anatufundisha juzi, alikuwa anatuambia omba, utii, imani na utii. Trust and obey. Watu wengi, Mungu amesema na sisi vitu vingi sana, lakini shida inakuja nini? Kutii. Unatii nini sasa? Neno la Mungu. Unatii kile kitu Mungu alichokuambia. Kuna mwingine umeambiwa utoe mshahara wako wote wa mwezi, ulete kwa ajili ya ujenzi au ulete madhabahuni kanisani, lakini unaogopa, unawaza, hivi huu mwezi nitaishije? Kitu Mungu anachotaka ni kufanya nini? Utii. Si utii basi uone kama sio mwaminifu wa kukutunza. Kwani ulikuwa unaishije kabla hujapata hiyo kazi? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nimesema ni nini? Kutii. Kuna jambo utakuwa unaliombea kwa muda mrefu. Kwa nini sipati majibu? Wakati mwingine jifunze kwenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, naomba uniambie ni wapi nimekosea, ni wapi sijatii. Utashangaa ukikaa katika hali ya utulivu atakuelekeza. Na vitu vingine sio hata vigumu, ni virahisi tu. Unaambiwa badilika, hebu acha hasira, acha kisirani, hivyo tu. Mungu hawezi kukwambia ufanye jambo ambalo liko juu ya uwezo wako. Sio mbaba mkatili namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hana ukatili wa namna hiyo. Chochote anachokwambia ufanye, ameshaweka uwezo ndani yako wa kufanya.
Wakati mwingine anakwambia funga siku 2, funga siku 3, omba maombi ya siku 7, amka usiku uombe. Kutii tu. Wakati mwingine anakwambia hebu angalia mapato yako na matumizi, punguza matumizi. Unasema kipato hakitoshi, punguza matumizi. Matumizi ya nini? Matumizi ya bando. Bwana Yesu asifiwe. Bando linakula kuliko hata familia. Ni maelekezo madogo lakini unaona kwamba siwezi kuishi bila kuwa online. Yaani ni kitu ambacho siwezi kabisa. Lakini kumbe ndio eneo ambalo pesa yako inapotea. Punguza kunywa soda, unaharibu afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una kisukari, sijui una pressure, sijui mifupa imefanyaje. Punguza kunywa soda, punguza kula sukari. Anatoaga maelekezo saa ingine unaweza kusema hayaingii akilini. It doesn't make sense. Na ndivyo inavyokujaga. Mungu anachotaka ni nini? Utii. Hebu niambie, Musa alipokuwa anawatoa wana wa Israeli kutoka Misri, wamefika pale kwenye bahari ya Shamu. Nyuma maadui wanakuja, kushoto kuna milima, kote kuna milima. Nini alikuwa nacho mkononi? Akaenda kumlilia Mungu. Mungu anamwambia una nini? Nina fimbo. Mungu anamwambia tumia hiyo fimbo, itagawanyisha bahari ya Shamu. Kwa akili za kibinadamu, si tunapendaga kutumia logic, si ndio? It doesn't make sense. Tunapenda logic sana. Hii haina logic kabisa, yaani haina. Lakini Mungu alitaka nini? Kuona utii wa Musa. Musa alipotii, nini kilitokea? Maji yaligawanyika. Ndio hicho. Baraka za Mungu zinahitaji nini? Kutii ili uweze kuzipata. Bwana Yesu asifiwe. Napataje baraka? Jambo la pili, tunapata baraka kwa wazazi. Amen. Tunapata baraka kwa nani? Kwa wazazi waliotuzaa. Hakikisha wazazi wako wanakuzungumzia vizuri, mioyo yao imekunjuka kuhusu wewe. Haleluya, haleluya. Amina zimepungua eh? Mzazi wako haijalishi ameokoka, haijalishi hajaokoka, haijalishi ni mlevi, haijalishi hafai, ni mzazi wako, ana baraka yako. Haleluya. Tafuta kitu cha kuchokoza baraka ya mzazi wako. Tunamuona Isaka aliambia kijana wake Esau kwamba ninataka nikubariki, si ndio? Lakini sharti niandalie chakula ambacho nikila moyo wangu ufurahi, alafu nikubariki. Hivi unaona hizo process? Baraka inatoka kwenye moyo uliofurahi wa mzazi. Baraka si alikuwa nayo tu, angemwambia Mungu akubariki mwanangu, utakuwa 1 2 3, utakuwa hivi na hivi, utakuwa mkuu. Lakini kwa nini alihitaji chakula? Baraka zinatoka kwenye nini? Moyo uliochangamka. Haleluya. Mara ya mwisho kuwasalimia wazazi wako ni lini? Wakakubariki. Alafu nikwambie, wazazi wetu hawahitaji hata vitu vikubwa. Yaani sio kitu kikubwa. Kidogo tu kulingana na uwezo wako ulionao, si wanaelewa? Lakini ule ukaribu na mzazi wako, kuwajulia hali, kuwasalimia, kuwatumia pesa za matumizi, hata kama sio kila mwezi, fanya kitu kwa ajili ya nani? Wazazi. Yaani anapolala anasema, oh, Mungu akubariki sana mwanangu. Yaani ni tosha. Yaani inatosha kabisa kukufanya uishi hapa mjini.
Bwana Yesu asifiwe. Wazazi ni siri moja kubwa sana. Lakini shetani kwa sababu anajua, analeta mifarakano kati ya wazazi na watoto. Watoto tunaona wazazi kwamba ni wasumbufu. Ah, uwe mzee naye. Ukiona tu simu ya mzazi unafanyaje? Hii ni hela tu, ni hela tu anataka. Ni hela tu. Kumbe mzee wa watu walikuwa wanataka kujua mwanangu unaendeleaje. Mungu atusaidie sana. Na haswa tukiokoka, wazazi wetu hawajaokoka, huwa tunawadharau sana. Lakini nikwambie, ukitaka ya Mungu, katengeneze na wazazi. Tunza wazazi wako. Amen. Mimi kwa mfano babangu mimi huwa ana shukurani sana. Nachofanyaga nampelekeaga tu matunda. Yaani ukimpelekea matunda, yani anafurahi. Mwanangu Mungu akubariki. Yaani anakubariki kwa baraka zote. Futa kugusa nini? Moyo wa mzazi. Na ndio maana tunarudi pale kwa Isaka. Nani aliyepewa baraka? Yakobo, si ndio? Ndio alimwahi mwenzie. Kwa nini? Yakobo alikuwa na urafiki na nani? Na mama. Alikuwa anakaa jikoni, ambaye anajua ladha ya chakula cha baba ni nani? Ni mama. Mama alienda kutoa mapishi yake yale ya usichana, akaenda akatengeneza chakula vizuri, afu akamwambia mwanaye fanyaje? Peleka. Alipewa baraka? Hakupewa? Alipewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana kutunza nani? Wazazi wa pande zote mbili. Kama umeoa, umeolewa. Haleluya. Haijalishi mama mkwe anakuzingua. Hata kama mama mkwe anakuzingua, huwezi jua kwa kumpelekea waksi itafanya nini kwenye moyo wake, na ufanye bila kuchoka. Amen. Kwa sababu sisi tumeokoka, tunatakiwa kuwa na hekima zaidi yao. Tunafanya zaidi yao. Haleluya. Ehe. Tunapataje baraka nyingine? Kwa viongozi wetu wa kiroho. Kwa nani? Viongozi wetu wa kiroho. Na kiongozi wetu wa kiroho hapa ni nani? Mchungaji. Ni nani? Mchungaji. Usije ukafanya kosa, ukafanya vita na mchungaji wako. Haijalishi wewe unajiona uko sahihi zaidi kuliko yeye, usije ukafanya vita naye. Mheshimu tu. Na hata hapa kwa baba wa kiroho, na wewe tafuta namna ya kupendeza moyo wake. Usiwe mshirika ambaye hauchungiki. Si mnajua kuna washirika hawachungiki? Kuna washirika hawachungiki. Yaani ni kondoo lakini viko kama mbuzi. Si mnajua kuchunga mbuzi ni kazi. Mara wako kule, mara wako kule, mara wako kwa jirani, wameenda kula sijui wapi, sijui. Hawana utaratibu. Hiyo sio baraka. Haleluya. Hiyo sio nini? Sio baraka. Ukitaka kupata baraka, usifanye vita na nani? Na kiongozi wako wa kiroho, haswa nani? Baba. Kwa nini? Mchungaji anawakilishwa na vitu viwili. Ana kofia mbili juu yake. Kwanza, ana ofisi ya kichungaji. Pili, ana maisha ya kichungaji. Ameajiriwa. Kila ofisi huwaga inaangalia maslahi ya wafanyakazi wake. Si kweli? Inaangalia nini? Maslahi ya wafanyakazi wake. Inaangalia usalama wa wafanyakazi wake. Na yeye akiwa kama kiongozi wa kiroho, ana ofisi ya kichungaji ambayo Mungu anamwangalia nayo kuhakikisha maslahi yake yote yanatimizwa, kuhakikisha hakuna mtu ambaye anakuja kumbugudhi kwenye ile ofisi yake.
Tunajua tuna rais, tena kwa uzuri ni nani? Ni mama. Kuna rais, alafu kuna ofisi ya rais. Akiwa kama rais, ana uwezo wa kwenda kijijini kwao, akasalimiana na mama yake na watoto wake, sijui na mme wake, hapo hakuna shida. Lakini wakifika kwenye protocol, kwenye ofisi sasa, anafanya kazi za kiofisi. Hata kama we ni mtoto wake, hauwezi ukakatiza ukasema naenda kumuwao mama wao. Ni rahisi? Sio rahisi namna hiyo. Haiwezekani. Utabebwa juu juu wewe, utaenda kulala selo kwanza. Si ndio? Kadhalika wachungaji wana ofisi nini? Wana ofisi za kichungaji. Huwezi ukawachezea ovyo ovyo. Ni vile tu tunajiona kwamba tuko sawa, lakini hatuko sawa. Yesu asifiwe. Wana wito wao ni mkuu zaidi. Amen. Wito wao ni mkuu zaidi. Wanakesha kwa ajili yetu, wanakesha kwa ajili ya roho zetu. Usifikirie jinsi unavyomwangalia wewe ndivyo Mungu anavyomwangalia. Hapana. Ukitaka kujua, nenda kamuulize Musa, kamuulize Miriam na Haruni, nini kiliwapata? Ndio maana nikasema haijalishi anachokifanya haukielewi. Yaani kama haumuelewi na kama hauwezi kumtii, kwa usalama wako katafute ambaye unaweza kufanyaje ili uweze kupata nini? Baraka. Amen. Haleluya. Nini kilimpata Miriam baada ya Musa kuoa yule mwanamke wa Kikushi? Wakakaa wanamjadili, hivi kaka alikosa wanawake, anakuja kutuletea huyu. Unaona kwamba ni swala la rahisi sana la kuoa mke. Lakini nini kilitokea? Miriam alipigwa na nini? Na ukoma. Kwa nini Haruni hakupigwa na ukoma? Haruni alikuwa kama mchungaji msaidizi. Ina maana alikuwa na kinga ya nini? Ya kiofisi. Amen. Kwa hiyo tunapokaa mahala, usione kwa sababu labda kama kuna, sijui kama mna mchungaji msaidizi, sielewi, lakini unapokaa mahala haijalishi mchungaji msaidizi anasemaje kwa habari ya mchungaji. Wewe uwe na akili zaidi, usipambane naye. Kwa kupambana naye unajiletea ukoma wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Mungu atusaidie sana. Na haswa kwa kanisa la Tanzania, tumepoteza viwango vya kuwaheshimu mababa zetu wa imani. Sijui tumedanganywa na nani, sijui ni nani aliyetupa sumu. Tunawaona kwamba ni watu wa kawaida, lakini sio. Aliyekutangulia field amekutangulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuchunga hili kanisa mpaka kusimamisha hili jengo, mpaka kuwa na washirika hawa, unafikiri ni kazi rahisi? Yaani hata mchungaji anaweza akakwambia nitakuachia siku hizi siku mbili, hebu shika hapa. Taisha upiga simu alipo, unanyoosha mikono, baba nimeshindwa. Umeelewa eh? Usipambane na mtu wa design hiyo, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi hata kama ukinichukia, mimi nasema nilichotumwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu napenda, natamani yani tuishi maisha ya baraka. Ndio maana Mungu analeta nini? Uponyaji. Mungu anapotaka kuponya kanisa huwa analeta neno. Mungu anapotaka kumponya mtu anakuletea nini? Neno. Haleluya. Niendelee nisiendelee? Nguvu nyingine, tumemaliza nguvu ya baraka, sawa? Kutafuta baraka.
Hapo tumemaliza. Nguvu nyingine ya kutusaidia wakati wa matatizo ni maombi ya mapatano. Maombi ya mapatano. Maombi ya mapatano yana nguvu sana, kwa sababu ni kama vile mtu ameshindwa kufikia gharama za fulani, halafu tunamchangia. Si tunachangia harusi, changia harusi, si ndio? Ehe. Kama vile tunavyochangia harusi, hata imani zetu tuna uwezo wa kuchangiana. Amen. Kuna uwezekano wa kuchangiana imani na Mungu akafanya jambo. Ndio maana akasema katika Mathayo 18:18 hadi 19. Mathayo 18:18 hadi 19. Haleluya. Amesema wangapi? Wawili wenu watakapofanya, watakapopatana kwa mambo mangapi? Kwa jambo lolote watakaloliomba, na Mungu atafanyaje? Atafanya. Na amesema mtakalolifunga litafanyaje? Litafungwa. Mtakalolifungulia litafanyaje? Funguliwa. Haleluya. Usikae kuumia mwenyewe, usikae kupambana mwenyewe. Kama kuna mahala unapita, tafuta mtu wa kuomba naye. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mtu wa kuomba naye, lakini hakikisha huyo mtu mnaamini kitu kimoja. Sote tumeokoka, lakini kuna mambo ambayo imani zetu zinatofautiana. Kuna mtu ambaye anaamini kwamba umasikini sio fungu letu. Yesu alituokoa pia ili kututoa katika nguvu za umaskini. Lakini kuna wengine ambao wanaamini umaskini ni utakatifu. Si ni kweli? Kuna mwingine anasema hata Biblia ilisema matajiri hawataingia katika ufalme wa Mungu. Ni afadhali ya ngamia kupita kwenye tundu la nini? La sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Hebu nikuulize, sisi Ibrahim baba yetu wa imani, si ndio? Sisi ni watoto wa Ibrahim kwa imani. Ibrahim alikuwaje? Ibrahim alikuwaje? Alikuwa tajiri. Unajua Ibrahim, Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alikuwa na jeshi ambalo alienda kumwokoa mpwa wake Lutu. Unajua kuwa na jeshi, alikuwa anawalisha nini? Alikuwa anawalipa nini wao na familia zao na wafanyakazi na vijakazi? Alikuwa ni tajiri haswa haswa, yani wa ukweli. Kwa hiyo ninachosemea ni nini? Tafuta mtu ambaye mnaamini kitu kimoja na kinachowaunganisha ni neno la Mungu. Kwa sababu tukisema kwamba tunapatana kwa habari ya kuombea uchumi wetu, uchumi ni tofauti tofauti. Mimi ninaweza nikawa nahitaji 100,000, mwenzangu anahitaji milioni, si ndio? Lakini kitakachotuunganisha pale ni neno la Mungu. Na pia tafuta mtu mwenye nidhamu. Sio kila mtu ni mtu tu. Tumeokoka lakini nidhamu zetu ni tofauti. Si ni kweli? Kuna mwingine hana siri, yani hana kifua.
Umeshamshirikisha jambo lako, tuombe. Saa hiyo umegeuza mgongo, tayari alishapiga simu. Jamani, unajua watu wana shida kweli, tuombeane mwe. Unamuona mama Zawadi. Mama Zawadi anapigwa makofi na mmewe. Na wote tuko kanisani. Haki. Tafuta mtu mwenye nini? Mwenye nidhamu. Mtu anayeeleweka, ambaye mtabebana kama ndugu katika Kristo. Haleluya. Na sisi tukiwa kama Wakristo, watu tunaompenda Mungu, neno la Mungu linasema tuchukuliane mizigo. Tusiwe watu wa kuumizana sisi kwa sisi. Kila mmoja amhesabu mwenzio kwamba ni bora kuliko yeye. Ukimhesabu mwenzio ni bora kuliko yeye, hautamuumiza. Kinachomuumiza kitakuumiza wewe. Utatamani kumwambia ndugu yangu, hebu twende tulibebe hili jambo, tupeleke mbele za Bwana. Hata kama mwanao anasumbua, ninaamini kabisa Mungu atamsaidia. Na pale tunapokuja pamoja, tunapounganisha imani zetu, ni lazima Mungu atafanya. Tunatengeneza nguvu, na ile nguvu inasaidia kukimbiza maadui. Maana neno linasema mmoja anafukuza 1000, lakini wawili wanafukuza 10,000. Tunapokuwa tunakuja mbele za Mungu kwa pamoja, tumechanganya imani zetu. Amesema tunalolifunga linafungwa, tunalolifungulia linafunguliwa. Haleluya. Tunasema kwenye kanisa letu hatutaki umaskini, hatutaki kuishia njiani, tunataka kuona kanisa la Mungu linaongezeka. Tunapoongeza imani zetu, Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ya mapatano yana nguvu, yanatengeneza moto. Madhabahu inakuwa na moto. Haleluya. Mungu alisema ule moto wa madhabahu usije ukazimika, uwe unawaka usiku na mchana. Kwa namna hiyo tutaweza kuona nguvu za Mungu zikitusaidia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. 4, ni nguvu ya maombi ya usiku wa manane. Nguvu ya maombi ya usiku wa manane. Nilimkuta mwalimu anafundisha vizuri kabisa, na Bwana anarudia tena, nguvu ya maombi ya usiku wa manane. Kwa nini usiku wa manane? Usiku wa manane ni kama dhabihu yako kwa Bwana. Tunapozungumziaga dhabihu, watu wengi wanafikiriaga ni kutoa pesa tu. Kuacha kulala usingizi na kutoa ule muda wako kwa Mungu ni dhabihu. Dhabihu maana yake hiki kitu hata mimi ninakihitaji, lakini ninamtolea Mungu. Haleluya. Si ninahitaji kulala, usingizi ni mtamu eti. Tena nimechoka, nimetoka sijui wapi, lakini ninapoutoa mbele za Bwana, usiku ninaamka, ninaacha kulala, usiku wa manane ninamtafuta Mungu, lazima ataonekana. Haleluya, lazima ataonekana. Kwa nini usiku wa manane? Usiku wa manane ni muda wa kuteka nyara, sio usiku wa maombi ya kulialia. Umenielewa? Ukitaka kufaidi maombi ya usiku, sio ya kulialia. Haya maombi ya hapa sio ya kikuhani. Maombi ya hapa ni ya kifalme. Amen. Sio ya kinyonge. Ni maombi kweli kweli. Ni nyakati ambazo ni nyakati za kukata minyororo na vifungo. Tabia zote ngumu zinashughulikiwa usiku wa manane. Amen. Sio muda wa kulala. Tenga. Unaweza ukaamua wiki hii moja, mwanangu ananisumbua, ndoa yangu inanisumbua, biashara yangu haiendi, ofisini wananifanyia figisu. Kwa hiyo wiki hii kuanzia Jumapili ya leo mpaka Jumapili ijayo, kuanzia saa 6 Yaani hata hauambiwi hata ni usiku mzima. Tumia lisaa hili limoja. Yaani kwa kuanzia tu. Anzia na lisaa hili limoja. Chagua kuanzia saa 6 mpaka saa 11 pale. Shughulika na lile jambo ambalo ni gumu. Amen. Shughulika na jambo ambalo ni nini? Hebu fungua Maombolezo 2. Maombolezo 2 mstari wa 19. Maombolezo 2:19. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kwa Bwana kama maji. Haleluya. Tunamkumbuka mwanamke mmoja aliyemimina moyo wake mpaka mchungaji wake alimuona kwamba amelewa. Yule mwanamke alikuwa anaitwa Hana. Alikuwa ni tasa, lakini aliamua kumimina moyo wake kwa Bwana. Alipoenda hekaluni, mchungaji wake anamwambia, hivi utaacha lini ulevi wako? Lakini angekuwa mwanamke wa leo angesema, mchungaji yani ameniita mimi mlevi kabisa, na anajua mimi nimeokoka, nimeitwa mlevi na kusali naacha. Lakini Hana alikuwa na malengo. Akasema haiwezekani, hata kama ameniita mimi ni mlevi, nitaendelea kumimina moyo wangu kwa Bwana. Neno linatuambia mimina moyo wako kwa Bwana wakati wa usiku. Maombi ya usiku yana nguvu, mpendwa. Tumelala imetosha. Unalala wakati mambo yanaharibika. Una raha gani wewe? Watoto wako shuleni wanakuwa wa mwisho, wanakuletea masifuri na unalipa ada kubwa. Mbona haviendani? Una mradi mkubwa, unataka kufanya project kubwa, unataka kufanya biashara kubwa, lakini unalala usingizi. Hakuna ambaye atakuonea huruma kwa ajili ya maisha yako. Maisha yako ni ya kwako mwenyewe. Mwalimu alituambia hapa, akasema ndio maana manabii na mitume wanapata nini? Wanapata hela kwa sababu ya uvivu wa washirika wa siku za leo. Uvivu wetu unatugharimu. Hata ukienda akikutabiria, ndugu yangu, unabii uwaga hautimii bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unabii hautimii bila nini? Ilitabiriwa Yesu atazaliwa, lakini kulikuwa na mwanamke Ana ambaye alikesha hekaluni akiombea kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa nini Mungu hakuacha itokee tu? Havitokeagi. Mwambie mwenzio, havitokeagi hivi hivi. Havitokeagi hivi hivi. Yaani tangia Mungu alivyoumba dunia, tangia kosa la Adamu lilivyotokea bustanini, Mungu alivyomuumba mwanadamu hakutuumba tuishi kwa maombi. Alituumba ili tuishi kwa ushirikiano na yeye. Lakini pale dhambi ilipoingia, ndipo mahusiano yalipoharibika. Hakuna namna mambo yanaweza kutokea kwenye maisha ya mwanadamu kama hakuna mtu wa kusimama mahala pa maombi. Kama tunataka kumaliza ujenzi, lazima wawepo watu wa kuomba. Kama tunataka kuenda kuimarisha ushirika, lazima wawepo watu wa kuomba. Kama tunataka kuongeza washirika waongezeke kanisani, lazima awepo mtu wa kuomba. Hakuna kitu ambacho kinatokea hivi hivi. Haleluya. Usijihurumie, umejihurumia imetosha. Sasa kuanzia Mwezi wa 8, tunaanza mwezi wa 8. Agana na Mungu kwamba Mungu, nataka nikuone, nataka nianze kuwa serious na wewe. Sawa? Nitaamka usiku angalau hata mara 3 kwa wiki. Bwana Yesu asifiwe. Hata mara 3 kwa wiki. Poteza tu huo usingizi. Hata kama mnaweza mkaunganisha kwa pamoja maombi ya mapatano pamoja na maombi ya usiku, mnakuwa na mkesha wenu watu wawili watatu. Ukikosa kesha mwenyewe, kwani Mungu hayupo? Yupo. Hapo hapo chumbani kwako kesha. Kuna nguvu katika maombi ya usiku wa manane. Jambo la tano, nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Maombi ili yawe na nguvu yanaenda na nini? Na sadaka. Usiruhusu maombi yako yakaenda bila sadaka. Kwa nini sadaka? Sadaka ni maombi yako yanayoendelea mbele za Mungu baada ya wewe kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wewe kunyamaza umesema amen. Sadaka inaendelea kuzungumza, inamkumbusha Baba. Kumbuka Mama Zawadi alikuja kuomba kwa ajili ya mwanaye aende chuo kikuu na apate mkopo. Ile sadaka itaendelea kumkumbusha Mungu. Tunamwona mtu mmoja ambaye anaitwa Kornelio. Aliambiwa sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kornelio alikuwa hajaokoka. Alikuwa mjui Mungu, lakini alikuwa anaomba. Alikuwa anaomba na kutoa nini? Na kutoa sadaka. Tena alikuwa anasema alikuwa anatoa sadaka nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini washirika wa leo, Wakristo wa leo, shetani ametupiga. Tunaona kwamba sadaka, tukitoa sadaka tunamnufaisha nani? Mchungaji. Ninaomba ubadilishe ufahamu wako kuanzia leo. Sadaka ni kwa faida yako na wala sio kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mchungaji. Ni kwa faida yako. Sadaka ina uwezo wa kuendelea kuongea na kusema mbele za Mungu kuliko hata wewe unavyoweza kusema. Kila unapofanya maombi yatangulize na nini? Sadaka. Nimefanya maombi yangu ya mfungo, yamalizie na nini? Sadaka. Sadaka ina nguvu sana. Amen. Nguvu nyingine, jifunze kujitenga. Jifunze kujitenga. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Marko 1:35. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwana wa Mungu alikuwa anatoka alfajiri na mapema, anaenda sehemu ambayo hakuna watu, anajitenga huko. Na sisi tukiwa kama wanafunzi wake, maana Yesu alisema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa sababu Yesu ndio kielelezo chetu, tunatakiwa kufuata mfano wa nani? Wa Bwana Yesu. Kuna nguvu katika kujitenga na kutafuta uso wa Mungu, mbali kabisa na watu, mbali kabisa na simu, mbali kabisa na TV, mbali kabisa na social network zote, mitandao ya kijamii yote. Unaweza ukaamua wiki hii sintapatikana, sipatikani kwa simu, sipatikani kwa nini, sipatikani popote. Ninaenda mahala pa utulivu, ninaenda kujitenga kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana.
Ninaenda kujitenga kwa ajili ya kutafuta nguvu za Bwana, kwa sababu maisha haya yamenichosha. Nimefanya biashara, biashara haiendi. Nimekaa kwenye ndoa, kuna mambo ambayo hatuelewani humu ndani. Nimeenda kazini, sielewi elewi. Kwa hiyo ni lazima nitafute muda wa kujitenga na kuutafuta uso wa Mungu ili aniambie ni nini kinachoendelea. Ndio maana kwenye Yeremia 33 mstari wa 3 alisema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Pale tunapomuita Yesu, tunapomuita Mungu, sio kwamba anakuja kujibu, bali anakuja kukuonyesha shida iko wapi ili uanze kuishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunaomba maombi ya jumla sana, na ndio maana tunazunguka muda mrefu. Wakati mwingine Baba anakuita, anakuambia mwanangu, njoo, nataka nije nikuonyeshe, lakini tuko busy na Mungu hawezi kuongea wakati hatuelewi, tuko na mambo mengi, hatuna concentration, hatuwezi kumsikiliza. Ndio maana anatuita, anataka kuja kukuambia. Anataka kukuambia mwanangu, ili uweze kuongeza mauzo, fanya 1 2 3 4 5. Hakuna muujiza mwingine. Amesema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha. Anakuita aende akakuonyeshe. Unakwama wapi? Haleluya. Jifunze kujitenga. Ukiangalia kuna makampuni makubwa, tuseme kwa mfano kuna mashirika makubwa, makampuni makubwa, kuna kipindi ambacho huwa wanafunga huduma. Huduma zinasitishwa, huwa wanaenda mahala. Timu ya mameneja na wakurugenzi wanaenda mahala, wanaenda kukaa na kufanya tathmini, hivi wapi tunakwama, wapi tunafeli, wapi tumefaulu. Wanakuja na mikakati mipya. Si ni kweli? Wanakuja na mikakati mpya. Kwa nini na wewe usiende mbele za Bwana akupe mkakati mpya? Umekuwa vile miaka nenda miaka rudi, hauna muda wa kusema ninatenga huu muda, ninajitenga na familia, ninajitenga mbali kabisa, ninaenda kutafuta uso wa Bwana, ninaenda kutafuta nguvu za Bwana. Yesu alivyokuwa akishuka huko, alikuwa anashuka ana nguvu, hana nguvu? Alikuwa na nguvu. Ule muda wa utulivu mbele za Bwana, nguvu yako. Watu wote waliofanikiwa, hata watu wa duniani tu, matajiri wote waliofanikiwa duniani wana huu muda wa utulivu. Ni sehemu ambayo unaenda kurelax, ni sehemu ambayo unaenda kupumzika, unaenda kutengeneza akili mpya. Kwenye nini? Kwenye utulivu. Haleluya. Hebu tengeneza iwe ndio tabia yako. Usianze yani kama miaka mingine ya kawaida. Hata baada ya miezi kadhaa, jifunze kujitenga. Tathmini maisha yako. Wapi ninapatia, wapi ninakosea? Bwana Yesu, naomba unisaidie, unipe mpya. Ninaleaje watoto? Watoto hawa wamekuwa teenagers, wanaanza kuingia kwenye umri wa ujana ambao ndio tunasema kwamba ni umri kusumbua, si ndio? Tunahitaji nguvu mpya kwa ajili ya malezi ya hao watoto wasiweze kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji nguvu mpya kwa ajili ya kazi zetu. Tunahitaji nguvu mpya kwa ajili ya huduma. Wewe una huduma lakini unafanya kwa mazoea. Maana Mungu anaenda kwa majira na nyakati. Kati zimebadilika, wewe unaona kuna mambo yamebadilika lakini huna taarifa. Kwa sababu hujakaa na kumuuliza. Hujakaa ukajitenga ili uweze kwenda kumsikia. Haleluya. Unaweza ukawa na siku 2, siku 3, siku 7 kutokana na muda wako wewe mwenyewe. Amen. Lakini ni jambo la muhimu sana ambalo litakupatia nguvu. Duniani kuna mambo mengi ambayo tunapambana nayo, si ni kweli? Wakati mwingine yananyonya nguvu, yanatumaliza nguvu zetu zote. Tunashindwa hata kufikiri vizuri, tunashindwa hata kufanya maamuzi sahihi.
Kwa sababu tumefanyaje? Tumechoka. Lakini unapopata muda wa utulivu wa kujitenga, utasikia vile Mungu anakuambia. Haleluya. Mwanzo 32, 22, 24 tunamwona Yakobo alipata muda wa kujitenga na familia. Anarudi kwao. Akajitenga. Hebu tusomee hapo. 22 mpaka 24. Mwanzo 32, 22 mpaka 24. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alitanguliza familia yake yote, watangulie mama na watoto, akabaki peke yake usiku kucha, na ndio sehemu aliyobadilishiwa jina. Haleluya. Ndio sehemu aliyobadilishiwa jina, akapewa jina jingine kwa sababu alienda kushindana na malaika mpaka akamshinda kwa sababu ya nguvu ya kujitenga. Amen. Nguvu nyingine, jifunze siri ya kutamka. Amen. Jifunze siri ya kufanyaje? Ya kutamka, maombi ya kutamka. Tumia kinywa chako kwa mamlaka. Kuna mamlaka ambayo iko kwenye kinywa chako, kwa hiyo itumie vizuri. Tulipookoka, Mungu alitupa ofisi mbili. Kila mtu ana ofisi mbili. Amen. Sawa sawa na Ufunuo 5:9 mpaka 10. Ufunuo 5:9 mpaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Tulipookoka, Yesu alitununua kwa damu yake, akatufanya jambo la kwanza kuwa nini? Kuwa nini? Kuwa wafalme. Alafu jambo la pili tulikuwa nini? Makuhani. Hapo ulipo wewe una ofisi hizo mbili. Ofisi ya kwanza ni ya ukuhani na ofisi ya pili ni ya nini? Ya ufalme. Haleluya. Makuhani ni wale ambao walikuwa wanaleta ibada mbele za Bwana. Tunapofanya maombi ya kumwabudu Bwana, haleluya, tunamwabudu Mungu, tunapiga magoti, tunaomba, tunalia, tunamsihi Bwana, fanya 1 2 3, Baba okoa, Baba ponya, Baba huisha. Hayo ni maombi ya nini? Ya nini? Ya kikuhani. Lakini kuna maombi ya kifalme. Ni maombi ya haleluya. Ni maombi ya nini? Ya mamlaka. Hapa hatulii, hapa hatupigi magoti, hapa hatubembelezi, hapa tunaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamuru kwa jina la Yesu, huu ugonjwa uniachie, presha achia, tabia mbaya sijui ya udokozi kwa mtoto wangu wale nimwachie. Hapo ni unatoa maelekezo, unatoa amri ukiwa kama mfalme. Neno la Mungu la mfalme ni sheria. Ina maana unaandika sheria katika ulimwengu wa roho. Amen. Umeomba sana dada, imetosha. Umelia mno, imetosha.
Umesii sana, imetosha. Sasa ni wakati wa kuamka. Sasa ni wakati wa kujifunga kibwebwe na kusema hii hali imenichosha, hii hali imenichosha kabisa, sitaki kuiona inaendelea. Ninaweka mpaka kati yangu mimi na umasikini, ninaweka mpaka kati yangu mimi na hasara, kwa sababu hasara sio fungu langu. Mungu ameniambia ananifundisha ili nipate faida. Hii hasara kwenye biashara inatoka wapi? Haya mapigo kwenye kazi yanatoka wapi? Unasema imetosha, imetosha. Unamwambia ibilisi imetosha. Haleluya. Hapa ndio tunasema ufalme wa Mungu unatekwa na nini? Na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wababe. Hapa ndio pa kufanya nini? Pa kufanya ubabe wote. Unaangusha falme, unaangusha mamlaka zao, unaangusha wakuu wote wa giza, unawaangusha na kuwafukuza watoke kwenye nafasi yako, waachie biashara yako, waachie ndoa yako, waachie majibu yako. Haleluya. Usikae kinyonge. Amen. Usikae nini? Kinyonge. Tamka. Unatamkia nini siku yako? Au unaanzaga tu siku kume nani hii? Kumekucha basi na tumekucha tunaenda. Unaitamkia nini siku yako? Kwa sababu siku inapoanza ni lango. Itaenda vile wewe unavyoitengeneza. Wiki inapoanza ni lango. Itaenda vile unavyoitengeneza wewe. Mwezi unapoanza ni lango. Itaenda vile unavyosema wewe. Mwaka unapoanza ni lango. Haleluya. Kuanzia leo usianze siku kiolela. Yes, asante Baba. Tamka. Sema katika siku ya leo kwa jina la Yesu, ninaenda kwenye kazi, ninaenda kwenye biashara, nitarudi nyumbani na faida. Siku ya leo sio siku ya huzuni, siku ya leo sio siku ya kupokea taarifa mbaya, siku ya leo sio siku ya ajali, siku ya leo watoto wangu watafaidika, siku ya leo hata kama hakuna kitu ndani ya nyumba, Mungu Bwana Yesu anatimiliza mahitaji yake ya mahitaji yangu kulingana na utajiri wake. Mimi sio maskini, mimi ni tajiri kwa sababu ndani yake kuna utajiri wote. Haleluya. Tengeneza siku yako. Wanasema command your morning. Ielekeze, ipe maelekezo. Ayubu aliambiwa, umeiamuru asubuhi yako, umeipa maelekezo. Ndio maana siku inaenda maovyo ovyo, wanakuletea taarifa za ajabu ajabu, kwa sababu haukudhibiti kuanzia siku inapoanza. Kabla jua halijachomoza, wewe tayari umeshapanga siku yako. Acha kuishi kiolela. Uwe ni mtu wa mipango, kwa sababu sisi wana wa Mungu ni wana wa mipango. Mungu wetu ni Mungu wa mipango, hayuko kiolela olela tu. Anavyofanya kazi zake, anafanya kazi kwa mipango, kwa mipangilio. Amen. Tamkia, tamka. Kinywa kilichofungwa ni kesho yako iliyofungwa. Hivyo mnafikiri wachawi wanafanyaje? Si wanatamka? Wakitamka na sisi tunatamka. Walitamka usiku na sisi tukiamka asubuhi tunatamka. Haleluya. Walitamka, walinitamkia magonjwa, nikiamka asubuhi ninapangua, nasema mimi ni mzima katika jina la Yesu. Walitamka umaskini, mimi ninaamka asubuhi ninapangua, nasema umaskini sio fungu langu katika jina la Yesu, na neno langu linakuwa na nguvu kuliko la kwao, kwa sababu lazima limeambatana na neno la Bwana. Haleluya. Maisha ni rahisi. Maisha ni mepesi. Haleluya. Usipatwe na vitu kwa surprise. Hakuna surprise. Ukikaa vizuri na Mungu, ukikaa vizuri, ukijua namna ya kutumia mamlaka yako. Kuna watu wamejimilikisha magonjwa. Mi ugonjwa wangu, hii baridi ikianzaga, mi ugonjwa wangu jamani, ule ugonjwa wangu wa asthma. Nani alikuambia kuna ugonjwa wako? Wewe. Yesu alikufa bure bure. Usichezee ile nguvu ya msalaba. Amen. Ile nguvu ya msalaba. Yaani saa hiyo hata hujampigia mchungaji simu, unaanza kushughulika mwenyewe.
Tuache ule Ukristo wa kuwa tegemezi. Sasa niambie mwanamke, mume wako amepata promotion, sijui ni promotion, sijui ni nini. Ameambiwa mnaenda Dubai, anaenda Dubai kikazi. Utasema si nitaenda kwa sababu hamna kanisa la Pentecost. Wanazidiana grade, nguvu zao zinazidiana. Sawa? Kiwango cha nguvu kinategemea na kiwango cha sacrifice. Ni jinsi gani alivyojitoa, alivyojidhabihu. Mmojawapo ya dhabihu ni mfungo. Wanafunga eh? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunga na wako serious kufunga, kwa sababu hiyo ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaendeshwa na nini? Na kanuni. Ulimwengu wa mwili unaendeshwa na nini? Na kanuni. Kanuni mojawapo ni kufunga, kunyima mwili mahitaji yake. Amen. Na nguvu nyingine ya mwisho ambayo nitaizungumzia mchana wa leo ni nguvu ya sifa na shukurani. Nguvu ya sifa na shukurani. Ukiwa kama Mkristo, mwana wa Mungu, fahamu hili na ujue hii siri iliyoko katika sifa na shukurani. Na ninapozungumzia sifa na shukurani, usisubirie tu kipindi hapa kanisani. Kanisani kwetu tuna kipindi cha sifa na kuabudu, si ndio? Si ndio? Hii ninayoizungumzia hapa ni ya kwako binafsi. Wewe mwenyewe, wewe na familia yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Chagua. Unakuwa na sifu na siku ya kumsifu Mungu. Chumbani kwako unacheza kama hauna akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unamwimbia Mungu na kumsifu kule chumbani kwako, yaani kama hautasifu tena. Ukiwa wapi? Chumbani, kwenye madhabahu yako. Msifu Mungu na kumshukuru. Unamshukuru kwa yale ambayo ameshakutendea, unamshukuru kwa yale ambayo bado hajatenda. Maana yeye ni Mungu na wakushukuriwa ni yeye peke yake. Amefanya hajafanya, shukuru. Kwa nini? Shukurani na sifa ni jukwaa. Unamtengenezea Mungu platform, unamtengenezea Mungu jukwaa la kushuka na kushughulika na mambo yako. Amen. Unaweza ukaamua umemaliza mfungo wako sasa vizuri. Nilikuwa na mfungo wangu wa siku 3. Nimeandaa sadaka yangu. Kabla sijaja kanisani, nimepiga sifa na shukurani za kutosha nyumbani. Nimemsifu Mungu wangu. Nimecheza dansi zote za makabila yote, nikimsifu nani? Nikimsifu Mungu. Alafu uniambie nini kitakachotokea? Paulo na Sila walikuwa wamefungwa gerezani, si ndio? Tunaifahamu hiyo hadithi. Usiku wa manane walikuwa wakimsifu Mungu kwa nyimbo. Hawakuangalia vifungo vyao, bali waliangalia ukuu wa Mungu na kumsifu. Nini kilichotokea? Katikati ya usiku wa manane, misingi ya gereza ikatikisika. Misingi ya gereza ilipotikisika, vile vifungo vililegezwa vikaachia. Yule aliyekuwa anawalinda yule askari akafikiria kwamba wote wametoka, akataka kujiua, lakini wakamwambia no, usijiue, sisi sote tupo, hatuwezi kutoka bila ruhusa yako, si ndio? Lakini vifungo vyao vilikuwa vimelegezwa. Kwa sababu gani? Kulikuwa na sifa, walimsifu Mungu pamoja na kwamba walikuwa kwenye kifungo, walikuwa kwenye shida na matatizo, hawakuangalia hali yao, waliangalia ukuu wa Bwana. Haleluya! Tuwe watu wa sifa na shukurani mbele za Bwana. Zaburi ya 22 mstari wa 3. Hem, tuende tukamalizie Zaburi ya 22 mstari wa 3. Shakata rabahandi karaba shakata raba shanda rabu sakata. Nisomee hapo.
3, 22:3. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Toa jina la Israeli, andika jina lako. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Justina. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakaa katikati ya nini? Katikati ya sifa. Tunaposema sifa sio lazima hapa kanisani, maana leo tumezoea tunasema tumsifu Mungu, maana Mungu anakaa katikati ya sifa. Hata ukiwa nyumbani kwako ukimsifu Mungu, Mungu anakaa katikati ya hizo sifa unazompa. Haleluya. Na Yesu asifiwe. Hizo ni nguvu zinazoweza kumsaidia Mkristo kupata matokeo. Haleluya. Natumaini umepata kitu cha kukusaidia. Sidhani kuanzia leo baada ya kusikia somo hili utakuwa tena mtu wa mahangaiko kwamba nifanye nini juu ya hili swala. Utarudi kwenye notisi zako, utamwomba Roho Mtakatifu akukumbushe na utafata jinsi alivyotufundisha mchana wa leo. Huko ndio kutendea neno kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninatamani tuombe mchana wa leo. Hebu tusimame.